Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tukiwa tuko mbele ya mwanazuoni ambaye ni taa yetu, Ahlul Baiti Rasulillah Sayyidul Ibad, Mwenyezi Mungu azidi kumtawalishia umri
Amin, amin,
na pia afya njema.
amin, amin, amin.
Sheikh Samir, mkuu wa taasisi zote za Shamsulmaarif Tanzania, Adaiyatul Kabir Sheikh Muhammad Al-Hatimi, mzee wangu na ambaye ni rafiki yangu Sheikh Abdullah Adamba Jamzuki kutoka Lukozi, na hadhiri na wote mashekhe wakubwa akiwemo shekhe wetu, mzee wetu, nuru yetu pia, ambayo ukimtazama unasoma tawadhu sana, Shekhe Simba Kuta, na wote hadhirini, wote wote hadhirini. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, na kwa hakika natambua uwepo wenu. Nilikuwa namuomba MC hapa tangu jana, nimemrai sana kwa kila namna, na ingekuwa rushwa ya ruhusika ningempa ili leo nisizungumze, lakini ameng'ang'aniza sana, lazima nizungumze. Mimi naomba nimzungumze Mtume
Sallallahu.
kwenye huu ulimwengu tuliokuwa nao huu, wao wanamtazama vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nimeona ajabu sana namna wanafalsafa, yaani ukisema falsafa, mtu wa falsafa ni watu ambao kidunia wanaitakadika itikadi ya watu wa dunia kwamba hawa ndio watu waliokuwa na akili nyingi sana na ni watu ambao walikuwa na mitazamo sahihi sana. Sasa la ajabu, ukiwasoma wanafalsafa utakuta wengi wamemzungumza Mtume Muhammad kwa manakibu ya ajabu sana, mpaka mmoja wao kaandika kitabu kinaitwa Faces of Muhammad. Ndani yake kuna habari za wanafalsafa wote, namna wanafalsafa wengi, namna walivyo mkubali Mtume. La ajabu wanavyoona kwamba Mtume ni taa, ni nuru kwa ulimwengu. Mmoja katika hao ni Christian Snook. Katika yeye kumfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu alikuwa upande wakati ule kukiwa na Wadachi, yeye alikuwa ni mshauri wa serikali ya Kidachi, lakini ndio msomi wao wanaomtegemea. Amewahi kumzungumza Mtume kwa kutumia Qur'an, sura ya Suratul Hujurat aya 13. Alipoona pale kwamba aya hii inatangaza kwamba sisi wanadamu tofauti zetu za rangi, tofauti ya mataifa, tofauti ya kila kitu si kitu, lakini mtukufu wetu ni yule mcha Mungu, kwamba ya ayuhannas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum.
Aya hii kaiunganisha na kazi ya Mtume Muhammad na utawala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyofanya, alivyounganisha Ausi na Khazraj, Muhajirina na Ansari, akaifanya Madina ni moja na watu ni aina moja, akaunganisha Waislamu ulimwengu mzima, akafungua siasa za kimataifa. Muadhi bin Jabal kupelekwa Yaman, Amr bin As huko Misri na wengine wote, kila sehemu ya ulimwengu, na wote kalima yao ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yote haya akayaita kwa tamko moja, akasema principle of international unity and human brotherhood.
Sallu ala nabi.
Akaita ni kanuni ya umoja wa kimataifa, yani umoja kati ya mataifa mbalimbali na utu kwa wanadamu. Nilimshangaa hapa katika kitabu chake, anasema katika maelezo yake amewahi kusema Mtume Muhammad kwamba the League of Nations was founded by the Prophet of Islam, kwamba Umoja wa Mataifa, hii League of Nations ndio iliyosababisha kuwepo na UN. Pia ilikuwa ni Umoja wa Mataifa. Huu ni Umoja wa Mataifa ulioanzishwa 1920 baada ya vita ya kwanza ya dunia, ndio umepelekea kuanzishwa UN mwaka 1945 baada ya vita ya pili ya dunia. Sasa anasema kwamba fikra zake, katoa fikra zake kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alianzisha umoja huu wa mataifa mbalimbali, na ili ujue kwamba ni mtume, akaweka hoja akasema, put international unity and human brotherhood on such universal foundations as a candle to other nations, kwamba weka hiyo kanuni ya Mtume Muhammad ya kuunganisha mataifa mbalimbali na udugu aliyotengeneza baina ya mataifa mbalimbali kuwa ndio mwangaza wa haya mataifa mengine, ya wakaiona ile kazi ya Mtume, wakaanzisha kitu kinachoitwa Umoja wa Mataifa. Haya maneno sisemi mimi, anasema scholar of Dutch, msomi wa Kidachi, lakini ambaye alikuwa ni mshauri wa serikali ya Kidachi. Tazama hivyo vitabu Faces of Muhammad, tazama hata kitabu chake Muhammad Nisi. Hiki kitabu kamwandika Mtume tu. Labda tuulize jambo hili ni nini, tunajifunza nini? Moja, ni kweli Mtume Muhammad ni nuru. Kila atakayekuwa anapatia katika dunia bila shaka ni kutokana na nuru ya Mtume Muhammad. Ndio maana fa innahu shamsu fadli hum kawakibuha yudhhirna anwaraha linnasi fi dhulal, ni kwamba kila atakayepatia na kuwa la maana bila shaka ni nuru ya Mtume Muhammad, kwa sababu ndio shamsu fadli hum kawakibuha. Anta misbahu kulli fadlin fama tasdur illa an dawika al-adwa. Hamzia Imam Busiri, wewe ndio taa kila fadhila, haitokani ila nikuta, haitokani hautoki mwangaza wowote ila ni kutokana na mwangaza yako. Kwa hiyo sallallahu alaihi wasallam, ulimwengu wamtazama vizuri. Na la pili tunachojifunza, ukiwa mkweli, na Mungu atujalie tuwe wakweli. Ukiwa mkweli, namna Mwenyezi Mungu alivyoumba moyo, ukiwa mkweli na mwenye tabia nzuri, Mungu alivyoumba moyo Hakuna mtu atakaye kukataa, hakuna moyo wa mtu hata mmoja utakao kukataa. Hata anayekukataa atafanya kazi. Ndivyo alivyo Mtume Muhammad. Huyu Christian Snoop hajasilimu, kafa kuwa Muislamu, lakini nini kilichompelekea amtaje Mtume hivi? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaqqu min rabbihim. Na alhaqu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkaunu kulluhu dhulma wa innama anarahu wa innama anarahu wujudu lhaqi fihi. Hiyo ni katika Alhikam ya Ibn Athaillah. Kwa hiyo ulimwengu wote asili yake ni kiza, na kilichofanya ulimwengu upate nuru ni kupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam. La mwisho katika hili kukubalika, tuangalie historia yule An-Nadhr bin al-Harith. Anafahamika na watu wa tarehe kwamba huyu ilikuwa kila kitoa dawa Mtume mahala kaeleweka, yeye anaenda kuchafua. Kuchafua kwake anaenda anazungumzia habari za wafalme wa Kirumi, wafalme nani na nani na nani, ili mradi kuwavuruga tu An-Nadhr bin al-Harith. Lakini kwa sababu nuru ya Mtume si ya mchezo, aliwahi kuambia Makuraishi maneno haya: kad kana Muhammadun fikum ghulaman hadatha ardakum fikum wa asdaqakum haditha. Mchawi huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, lakini moyo wa An-Nadhr bin al-Harith umemkubali Mtume Muhammad kwa sababu ya nuru ya sallallahu alayhi wasallam. Twafarijika sana tunaposoma watu wanaoaminika kama ndio wenye akili sana duniani na wenye mitazamo sahihi. Mmoja ya mtazamo wao sahihi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mkombozi, ndiye nuru, ndiye mwongozo wa ulimwengu. Wewe na mimi tunamtazama vipi Mtume Muhammad? Ukitaka kujua unamtazama vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, jikague katika haya. Akitajwa Mtume huo unajisikiaje? Inawezekana Mtume anatajwa wamswalia huku na chati, ndivyo sivyo? Au mahala ukitakiwa kuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe huna habari kabisa. Basi jitazame hapo, jikague mwenyewe, halafu mabadiliko yako kwako wewe mwenyewe. Mimi nishajikagua, nishajiona nina shida, ndio maana nataka nawe jikague. Lakini la pili, jitazame, kukisemwa qala Rasulullah, kasema Mtume, hivi unavuta shauku kiasi gani kusikiliza maneno hayo ambayo Mtume kasema? Pia hapo jikague upenzi wako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tatu, jikague katika hili lilozungumzwa na Sheikh Muhammad al-Hatim. Je, upande wa tabia ukoje? Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa. Mtume kaweka wazi ni nani haswa ambaye ni mpenzi wa Mtume. Maanake huwezi kuwa mpenzi wa Mtume kama huchungi suna za Mtume, ndivyo sivyo? Nasema hakika kipenzi wenu zaidi, kipenzi wangu zaidi kuliko watu wengine wote, na ambaye atakayekuwa karibu na mimi kwa makazi siku ya Kiyama ni yule mbora wenu wa tabia. Tumshukuruni Mungu kuambiwa kwamba watu wenye tabia nzuri ni nyinyi, lakini na wewe pia ujikague katika hiyo kauli umo. Si binadamu bwana anajijua. Yaani kwa tabia mbaya, bahati nzuri unajua mimi nina tabia mbaya, na siku Sisubiri Sheikh Muhammad Al-Hashim na ndio tabia yako mbaya, unajijua tu, unajijua. Hata ukipendeza kiasi gani unajua mimi hapa simo. Sasa kwa sababu unajijua, anayejijua kwamba hana tabia za Mtume Muhammad abadilike. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.